Wetu na salamu nyingi zinatoka kwao, lakini vile vile salamu nyingi kutoka ACT Wazalendo Ukonga wanawasalimia pia. Sasa tunaanza shughuli yetu, au sio? Si mpo tayari? Dunia ya sasa hivi ni dunia ya kidijitali, na sisi ACT kama tunavyosemaga, ACT ndio wa kwanza, ACT ndio wa, ACT ndio wa, sisi ndio wa kwanza kuleta mabadiliko na mapinduzi ya kidijitali katika usajili wa watu. Sasa tunaanza kuleta wageni wetu rasmi humu ndani ili tuweze kuanza shughuli yetu rasmi. Na anaingia Mama Weno hapa sasa hivi, mke wa Malis, eh? Mama Zainab pia, jamani, naomba mpige vigelegele vingi.
Na nchi yetu, mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu, mabadiliko ndo sasa.
Wanaingia, tupo nao pamoja. Makofi jamani, makofi, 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 makofi.
Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake. Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake.
Yes.
Changu pekee. ACT, ACT, ACT. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, chama changu pekee. ACT, ACT, ACT. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, chama changu pekee. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie.
Asante, asante, asante jie. Sasa naomba kelele ziongezeke jamani, au sio? Naomba kelele ziongezeke kwa sababu viongozi wetu wanakuja kwenye ukumbi sasa hivi. Kelele za kutosha. ACT Wazalendo. Anakuja naibu katibu mkuu Zanzibar, ndugu Mazrui. Anakuja katibu mkuu Ado Shaibu Ado, pamoja na makamu mwenyekiti Bi Dorothy Semu. Jamani, naombeni kelele za kutosha. Viongozi wetu wanakuja ndani humu ndani. Leo hapa kuna jambo la muhimu linatokea. DJ.
ACT, uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, chama changu pekee. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Uzalendo wangu na chama changu, tunachapa kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu.
Jamani, viongozi wetu, viongozi wetu, viongozi wetu, viongozi wetu, vigelegele kina mama.
Mabadiliko ndo sasa.
Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake.
Yes, yes, yes. Hii ndio ACT Wazalendo. Hii ndio ACT Wazalendo. Namuona katibu mkuu.
Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake.
Namuona ndugu Mazrui. Yes, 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 yes. Oh, oh, oh.
Mtanzania mwenzangu, hili lipo ndani ya uwezo wetu. Muda ni sasa wa kuongoza nchi yetu, chama imara kwetu na kizazi chetu. Muda ni sasa, tuamue. Nitakwenda popote, mguu kwa mguu, anga kwa anga, ujumbe ufike, sitofia chochote mie. Kiu yangu ni kuwa sehemu ya mabadiliko katika jamii. Ungana na sisi, mwambie ungane nasi yule.
ACT Taifa kwanza, mabadiliko ni sasa. ACT ya uadilifu, mabadiliko ni sasa. ACT Taifa kwanza, mabadiliko ni sasa.
Anaingia Bi Dorothy Semu na makamu wa kwanza rais ndugu Othman.
ACT ya uadilifu, mabadiliko ni sasa.
Jamani, vigelegele vya kutosha. Makamu wa kwanza wa rais Zanzibar.
Tunaitetea nchi yetu Tanzania.
Namuona.
Na kiongozi wa chama na mgeni rasmi ndugu Nelson Chamisa, kiongozi wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe. Jamani, vigelegele havitoshi.
Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, chama changu pekee. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Uzalendo wangu na chama changu, tunachapa kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa.
Chama imara, imara chenye nguvu, kinachorudisha nchi kwenye misingi yake. Chama imara, imara chenye nguvu, kinachorudisha nchi kwenye misingi yake.
Tumeungana, tumesimama, tunaitetea nchi yetu Tanzania. Tumeungana, tumesimama, tunaitetea nchi yetu Tanzania.
Jamani, mbona mmelala?
Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie na chama changu pekee.
AC. Hey. Hey. Hey.
Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie na chama changu pekee.
Hey. Hey.
Mtanzania mwenzangu, hili lipo ndani ya uwezo wetu. Muda ni sasa wa kuongoza nchi yetu, chama imara kwetu na kizazi chetu. Muda ni sasa, tuamue.
Kina mama, vigelegele, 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 vigelegele.
Nitakwenda popote, mguu kwa mguu, anga kwa anga, ujumbe ufike, sitofia chochote mie.
Tuna jambo kubwa sana linatokea leo, kuna jambo kubwa sana linatokea leo.
Kiu yangu ni kuwa sehemu ya mabadiliko katika jamii. Ungana na sisi, mwambie ungane nasi yule
ACT Taifa kwanza, mabadiliko ni sasa. ACT ya uadilifu, mabadiliko ni sasa. ACT Taifa kwanza, mabadiliko ni sasa. ACT ya uadilifu, mabadiliko ACT Taifa kwanza, mabadiliko ni sasa.
yule.
ACT ya uadilifu, mabadiliko ni sasa. ACT Taifa kwanza, mabadiliko ni sasa. ACT ya uadilifu, mabadiliko ni sasa. ACT ya uadilifu, mabadiliko ni sasa. ACT Taifa kwanza, mabadiliko ni sasa. ACT ya uadilifu, mabadiliko ni sasa.
DJ, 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 DJ. DJ, DJ, DJ.
Mabadiliko ni sasa. Mabadiliko.
Asante sana DJ, asante sana DJ. Jamani, ACT Wazalendo. ACT Wazalendo. Mabadiliko na uwazi. Ndio, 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 ndio. Jamani, Jumaa Karim. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, kama mwana ya ACT Wazalendo mwenzenu, mimi nina furaha kubwa sana kuwa mbele yenu hapa kwa ajili ya tukio linalotokea hapa leo. Ila naamini na nyie mna furaha. Kina mama, hebu naomba nisikie mnapiga vigelegele kwa nguvu mno. Asante, asante. Na kina baba naombeni mnapiga oi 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 oi. Narudia kusema kama nilivyosema awali, ACT Wazalendo Kwenye lile ballot la kupigia kura tunakuwaga wa kwanza, si ndio? ACT ni wa kwanza. Waingereza au wazungu wana kitu kinaitwa manifestation, kwamba you can say something alafu kinakuja kinatokea kweli. Kwa hiyo sio tu wa kwanza kwenye ballot, lakini katika mapinduzi ya kidijitali na sisi ni wa kwanza. Hem, tujipigie makofi jamani. Sisi ndio wa kwanza kuleta kadi za kisasa za kidijitali, ambapo kila mwanachama katika chama chetu ataweza kupata kadi yake. Uzinduzi huu wa ACT Kiganjani unaletwa kwenu hapa leo na chama chenu, viongozi wapo, wanachama wapo, na vile vile tuna ugeni kutoka nje. Sisi ni wa kwanza pia na kuweza kualika wageni wa kimataifa katika shughuli zetu. Jamani, naomba tena makofi na kelele nyingi sana. We have a delegate from Zimbabwe and they are humbly in our presence, and they're going to share with us this great moment that we are having here today in the launch of ACT Kiganjani. Sasa bila kupoteza muda, maana tuko nje ya muda kama kawaida yetu wa Bongo, lakini ndio hivyo, tuvumiliane. Ningependa tuanze na burudani haraka haraka. Kuna kikundi kinaitwa ACT Wazalendo kutoka Micheweni. Ningependa watupe burudani fupi kidogo hapa, alafu tuendelee na ratiba zingine kama ambavyo imepangwa. Kama mpo karibu vijana damu imechangamka, naombeni mje haraka. DJ waandalie wimbo wao, twende sawa. Asante. Baada
Tumeshikamana tumeshikamana Watanzania, twaifata ACT, chama kilichomurua popote pale kilipo, mujue na sisi tupo. Ukitaka sera bora, ACT zote zipo. Ukitaka maendeleo, kimbilia Wazalendo. Ukitaka haki sawa, fukuzia Wazalendo jamaa. Tumeshikamana Watanzania, sote pamoja, tunakifuata ACT chama kilosawia. Wana tumekusanyika, mbele kinasonga chama, uchao cha imarika, madhubuti sema chuma, sauti kikisikika kama simba cha nguruma chama. Tumeshikamana Watanzania, sote pamoja, tunakifuata ACT chama kilosawia. Uongozi kimeshika, kimeukamata umma, mwenyekiti twachagua, safu kuikamilisha, mambo kuyaweka sawa, nchi yote kuiwasha jamaa. Tumeshikamana Watanzania, sote pamoja, tunakifuata ACT chama kilosawia. Toka pwani hadi ziwa, kwa Tanga kupeperusha, wakae mguu sawa, walombele kutupisha, tutadai mageuzi, demokrasi kukoleza chama. Tumeshikamana Watanzania, sote pamoja, tunakifuata ACT chama kilosawia. Msimamo wetu kwanza, kipitwa Kwanza mitume ya uchaguzi huru twaitanguliza, tuko tayari kikazi, chama kitatuongoza jamaa. Tanzania sote pamoja tunakifuata ACT chama kilosawia. ACT kiganjani ni wetu mwarobaini, malipo tu ya daini, wanachama tujazeni, wakunje kwa milioni, wajiunge safarini jamaa. Tanzania sote pamoja tunakifuata ACT chama kilosawia. Malipo tu ya daini, wanachama tujazeni, wakuje kwa milioni, wajiunge safarini, chama na kishike kani, tukilenga bandarini jamaa. Tumeshikamana, tunakifuata, tumeshikamana, tunakifuata. Hapa mikoa ya bara mbele na ihitajia, Dar es Salaam na Mara, Shinyanga, Kahama pia, Mwanza muje na Mtwara, Pwani Tanga fuatia, Kilimanjaro, Arusha, Geita, Simiyu pia, Kigoma, Lindi, Tabora, Katavi kumalizia, Selous na Ruvuma, Morogoro, Dodoma, Rukwa. Chama kipo imara, kimesimama nchi nzima. ACT chama kipo imara, kimesimama nchi nzima. Mikoa Zanzibari na ihitajia, wete chake chake mkoani pia, Micheweni mufike magharibi A, magharibi B, kaskazini A, kaskazini B, mjini na kati, kusini Unguja, muje malizia ACT, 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 ACT. Muje mutambe mukishangiria, muje mutambe mukishangiria. Mahaba yetu mazito hamuwezi kuyabeba, yana harara na joto na udhani wa haiba. Vyama vyote ni vitoto havijui mikoba, vyama vyote ni vitoto havijui mikoba. Nakipenda ACT chama kilichomurua, nakipenda ACT chama kilichomurua.
Yes.
Popote pale kilipo mujue na sisi tupo, popote pale kilipo mujue na sisi tupo.
Kikundi cha ACT Wazalendo kutoka Micheweni.
Vigelegele.
Kelele one more time, kelele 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 kwao. ACT Wazalendo, vijana wa ACT Wazalendo kutoka Micheweni.
Vigelegele mwanana kwa marefu na mapana, ACT twaungana, umoja twashikamana, twakijenga chetu chama kwa marefu na mapana, kizidi tetea umma, haki zote kusimama, amani dumu daima, nchi baki salama.
Asante, asante, asante. Asante, asante, asante.
Vigelegele mwanana kwa marefu na mapana, ACT twaungana, umoja twashikamana, twakijenga chetu chama kwa marefu na mapana, kizidi tetea umma, haki zote kusimama, amani dumu daima, nchi baki salama leo. ACT, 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 ACT.
Jamani, makofi, makofi, makofi mengi sana. Hii ni kundi la kutoka Micheweni, ACT Wazalendo, vijana wa ACT Wazalendo. Bila kupoteza muda, tulikuwa tume Vitalis Maembe na band walikuwa na wimbo special. We're going to have a special song for all our guests from Zimbabwe. This is dedicated to you all. We thank you for being here. We are humbled, grateful, and this song is dedicated to all of you. Thank you. ACT Wazalendo! Mchaka mchaka tunaenda hapa leo, hakuna kulala.
And then, what shall we do?
Thank you very much, Vitalis. Jamani, ujue ACT Wazalendo kuna vipaji vingi sana. Tunaweza tukawa tuna bendi yetu ya chama inazunguka nchi nzima inapiga na maana mimi mwenyewe ni mwanamuziki. Vitalis pale mwanamuziki. ACT Wazalendo wa Micheweni wanamuziki. Jamani, Ukonga kule kuna wanamuziki wengi tu. Ngoja tuzindue Kiganjani kwanza afu tutajua yanayofuata. ACT Wazalendo, tumekuja hapa kwa ajili ya kitu kimoja kikubwa cha msingi ambacho ndio ukiondoa mgeni rasmi chenyewe ndio kitu rasmi ambacho ni ACT Kiganjani. Itifaki imezingatiwa, lakini tuna wageni kutoka nje na ingekuwa vyema kama wangetambulishwa ili tuweze kuwafahamu vizuri kwa majina na nafasi zao, ili tukiwaona sehemu nyingine au tukisafiri tukienda sehemu nyingine popote tujue kwamba hawa wapo pamoja na sisi, these are our comrades, au sio? Hawa ni ndugu zetu. Sasa bila kupoteza muda, ningependa kumkaribisha Bi Fatma Fereji, katibu wa kamati ya mambo ya nje ya chama, ili aweze kutoa utambulisho rasmi wa wageni ambao tumekuwa nao. Jamani, naombeni vigelegele na makofi mengi. Ningepitia hapa.
Kiongozi wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe, kaimu mwenyekiti wa chama chetu Madam Dorothy Semu, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya ACT Wazalendo, ndugu Othman Masoud Othman, ndugu Ado Shaibu, katibu mkuu wa chama, manaibu katibu wakuu wa chama chetu kutoka bara na Zanzibar. Naomba nizingatie itifaki yote iliyopo hapa. Napenda pia nitambue uwepo wa mke wa makamu wa kwanza wa rais Mama Zainab. Natambua pia uwepo wa mama yetu mkuu Mama Awena Sinani ambaye ni mke wa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Natambua pia uwepo wa mama yetu mwingine Mama Zainab ambaye ni mke wa marehemu Ali Haji Pando. Hawa ni mama zetu ambao wameungana na sisi hivi leo. Naomba nitambue itifaki na ndugu wajumbe wa halmashauri kuu, wajumbe wa kamati kuu na wajumbe wa mkutano mkuu pamoja na waalikwa wote, asalamu alaikum. Nimesimama hapa kwa mambo machache tu, nayo nimeitwa kwa ajili ya kuwatambulisha wageni wetu ambao wametoka nje, na mgeni rasmi katika shughuli hii ni ndugu Nelson Chamisa. Ndugu Nelson Chamisa ni rais wa chama cha Citizens Coalition for Change, CCC. Ndugu Chamisa ni kiongozi mkuu wa upinzani Zimbabwe, na kabla ya kuwa rais wa chama cha Citizen Coalition for Change alikuwa rais wa chama cha MDC Alliance na amekuwa mgombea wa urais wa chama hicho katika uchaguzi mkuu wa Zimbabwe wa mwaka 2018. Ndugu Chamisa ni kijana mdogo kwa sisi wengine ambao tuko hapa. Nimetaarifiwa kwamba siku 5 zijazo ndo atatimiza umri wa miaka 44. Nafikiri tutapata heshima ya birthday hii kuisherekea hapa Tanzania. Lakini pamoja na umri wake mdogo sana, ndugu Chamisa ni kiongozi mzoefu na ameshawahi kuwa waziri wa habari na teknolojia huko kwao Zimbabwe kati ya mwaka 2009 mpaka mwaka na 13, na pia amekuwa mbunge wa jimbo la Kuwadzana Mashariki katika jiji la Harare. Honorable Nelson Chamisa, welcome to Tanzania. And again, I take this opportunity on behalf of our party, ACT Wazalendo, to welcome you on this important function of our party on inauguration of our online membership registration. Karibu sana. Pamoja na ndugu Chamisa amefuatana na ujumbe wa watu wafuatao ambao kadri watakavyoingia tutakuwa tunawajulisha. Wako hapa na naomba basi ninapowatambua wasimame angalau wa wave kwa watu wawajue. Wa kwanza ni ndugu Chaton Hwende. Chaton Hwende huyu ni katibu mkuu wa chama cha Citizen Coalition for Change ambaye pia alikuwa katibu mkuu wa chama cha MDC Alliance. Lakini mwingine ni Glady Hlatshwayo. Huyu ni katibu wa mambo ya nje na mahusiano ya kimataifa. Huyu tuko idara moja huyu. Lakini mwenzangu yuko kwenye chama cha Citizen Coalition for Change. Karibu sana Glady. Na mwingine ni Fadzai Mahere. Mwanamama yuko pale na yeye basi yeye ndio msemaji wa chama cha Citizen Coalition for Change. I take this opportunity to welcome you all. It's our pleasure to have you with us this evening in this very important function of ours. It's our pleasure to have you around. Thank you. Thank you very much. Karibuni sana. Na hao ndio wageni ambao tumewapokea kutoka nje ya Tanzania katika shughuli yetu hii ya leo. Asanteni sana.
Makofi, makofi kwa makofi kwa Bi Fatma. I would simply like to reiterate the same words that we welcome you here in Tanzania. Feel at home. I know you already feel at home. And anytime you can come back, we all together in this as comrades into bringing change to our people and sustainable development. Sasa bila kupoteza muda tena, vijana mpo? Vijana mpo? Mbona kelele ndogo hivi jamani? Mimi jamani nimekaa masaa 20 kwenye anga na wazidi nguvu kweli, vijana mpo? Hili swala la ACT Kiganjani linawahusu vijana kuliko kitu chochote, kuliko mtu yoyote mwingine katika chama. Kwa lazima muweze kuwa na nguvu ya kutosha tuweze kuhakikisha kama tunalisongesha mbele kwa namna ambavyo imepaswa na inavyotakiwa, au sio? Chama chetu kina mkono inaonyesha hivi. Huo hicho ni kiganja. Kwa hiyo swala la kiganjani lilipangwa litokee toka mwanzo. Nimekumbukeni niliwaambia kuhusu manifestation. We manifested kuhusu kiganja, au sio? Jamani, ACT ya kimataifa, kimombo kinaruhusiwa. Sasa nisipoteze muda kwa sababu tupo hapo kwa ajili ya ACT Kiganjani. Nadhani mtu sahihi wa kutueleza ni nini na kwa nini na kivipi ni katibu mkuu wetu wa chama. Atakuja hapa mbele atatuelezea kuhusu ACT Kiganjani, alafu tutalielewa kwa vizuri na kwa ufasaha kabisa. Kwa hiyo nisipoteze muda, ndugu Ado Shaibu, karibu katibu mkuu. Mbona makofi madogo hivyo katibu mkuu wetu huyu jamani?
Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, chama changu pekee. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Uzalendo wangu na chama changu.
Ndugu mgeni rasmi, ndugu Nelson Chamisa, kiongozi wa chama cha Citizens Coalition for Change, kutoka Zimbabwe, kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe, kaimu mwenyekiti taifa ndugu Doro Sem, mjumbe wa kamati kuu na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar ndugu Othman Masoud Othman, wageni wetu walioambatana na mgeni rasmi kutoka Zimbabwe ndugu Charlton Hwende, katibu mkuu wa chama cha Citizens Coalition for Change, ndugu Gladi Hatwayo, katibu wa mahusiano ya kimataifa wa chama cha Citizens Coalition for Change, na ndugu Fadzayi Mahere, msemaji wa chama cha Citizens Coalition for Change. Viongozi wote, wanachama na wageni waalikwa, itifaki imezingatiwa. Habarini za jioni. Nimesimamishwa mbele yenu ili kutoa muhtasari wa ACT Kiganjani. Kwa sababu ACT Kiganjani ni mfumo wa kisasa, mambo mengi mtayapata kwa digital. Kwa hiyo nitaeleza kwa ufupi sana. Awali ya yote, namshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuwa hapa. Leo ni siku muhimu sana kwa chama chetu. Ni siku ya uzinduzi wa mfumo wetu wa kisasa wa kusajili wanachama wa ACT Wazalendo, kuwapatia kadi mpya za wanachama pamoja na kuwawezesha kulipia wanachama wao kwa kupitia simu zao. Kama inavyofahamika, chama cha ACT Wazalendo kupitia msingi wake wa uwazi kimekuwa ni chama ambacho kwa miaka mingi mfululizo kinayo hakika ya kupata hati safi kinapokaguliwa na mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali. Kila mara CAG akifika ama msajili wa vyama vya siasa akifika, ACT Wazalendo hatuna wasiwasi wa kupata hati safi. Lakini jambo moja dogo ambalo linatutia dosari muda mwingi, kwa uzoefu wangu kama afisa masuuli wa chama, na limekuwa likijirudia kwenye taarifa nyingi za CAG, ni udhaifu wetu wa kukusanya ada za wanachama. Hivyo basi, tunachoenda kukizindua leo pamoja na mambo mengine kinaenda kutibu swala hili once and for all. Wakati wote jambo hilo halitojitokeza tena. Hivyo basi, pamoja na mambo mengine, uzinduzi huu wa ACT Kiganjani ni kuziba udhaifu wetu huo kama chama, lakini pia ni kukikaribisha chama karibu na wananchi kupitia teknolojia, ambapo sasa kila mwanachama atasajiliwa, atapatiwa kadi mpya ya kisasa na ataweza kulipia ada ya wanachama wake kila mwezi kupitia simu yake ya mkononi. Muda mchache kutoka sasa tutaoneshwa hayo yote kidijitali. Kazi hii ya kutengeneza mfumo huu imesimamiwa na vijana wetu wa chama, na hili jambo linanipa fahari sana mimi kama katibu mkuu wenu pamoja na sisi viongozi wa chama kwa ujumla wetu, kwamba mfumo wa ACT Kiganjani ni brain child ya vijana wetu ndani ya chama. Vijana hao wakiongozwa na idara yetu ya organization, katibu wa organization ndugu Shaweji Mketo, na naibu katibu wa organization ndugu Omar Ali Sheikh, wakisaidiwa na msimamizi wa masuala ya kitaalamu ya mfumo huu ndugu Sefu Abara Hassan, wamefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba hiki kinachozinduliwa leo kinatokea. Hongereni sana. Na hii iwe changamoto kwa vijana wote kwamba vijana mnayo fursa ya kutumia vipaji vyenu katika kukisaidia chama chetu. Niwapongeze pia wote ambao tayari mmekwisha sajiliwa, kwa sababu tumeanza usajili wa majaribio. Kwa hiyo wako watu ambao wamejitokeza na wamekwisha sajiliwa. Na niwahimize ambao mko hapa na ambao hamjasajiliwa, msajiliwe. Nawakaribisha mshuhudie uzinduzi na mfurahie burudani. Asanteni sana.
Jamani, makofi kwa katibu mkuu. Kama alivyosema, ACT Kiganjani ni zao la chama. Vijana ndani ya chama ndo wamelileta hili wazo na wamelijenga hadi limekamilika. Lakini vile vile ili liweze kuendelea litahusisha vijana ndani ya chama, kwa sababu lazima wenye nguvu waweze kulisongesha mbele na kuhakikisha kwamba kila mwanachama na hata wananchi wa kawaida wataweza kufikiwa. Na uhakika kwa njia hii hata watu ambao wako nje ya nchi, in the diaspora, they will get an opportunity to join ACT Wazalendo badala ya kuwa washabiki tu wa mbali. Kama anavyoambia, analeta salamu nyingi kutoka nje. Watu wanatuelewa, watu wa Zambarau. Kwa hiyo namna hii inamaanisha mtu anaweza kaa yuko nje ya nchi akajisajili pia akawa mwanachama na akalipia ada yake. Chama ni wanachama. Sasa bila kupoteza muda, pia ningependa kumkaribisha mwenyekiti ya bodi ya wadhamini Muhonga Sahid Ruwanya aweze kutuelezea maelezo mafupi kidogo kuhusiana na Shusha Tanga SACCOS. Alafu tuende sawa kama ratiba zinavyoendelea. Naomba mkaribishe kwa makofi, vigelegele na muziki DJ.
Na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, chama changu pekee, uzalendo wangu mie, na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, na chama changu pekee, uzalendo wangu na chama changu, tunachapa kazi kwa uwazi na tuna
Ndugu mgeni rasmi, ndugu Nelson Chamisa, kiongozi wa chama cha Citizens Coalition for Change CCC kutoka Zimbabwe, kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe, kaimu mwenyekiti taifa ndugu Dorothy Semu, mjumbe wa kamati kuu na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar ndugu Othman Masoud Othman, wageni wetu walioambatana na mgeni rasmi kutoka Zimbabwe Charlotte Hwende, katibu mkuu wa chama cha Citizen Coalition for Change CCC, Glad Hlatshwayo, katibu wa mambo ya mahusiano ya kimataifa wa chama cha Citizen Coalition for Change CCC, na Fadzai Mahere, msemaji wa chama cha Citizen Coalition for Change CCC. Ndugu wajumbe wa bodi ya wadhamini wa chama cha ACT Wazalendo, wajumbe wa kamati kuu, halmashauri kuu na mkutano mkuu wa ACT Wazalendo, wanachama wa ACT, ndugu wa Tanzania wenzangu, habari za usiku. Awali ya yote, kama katibu mkuu wetu wa chama alivyosema, tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha usiku huu kuwa pamoja hapa leo. Leo ni siku muhimu sana kwa chama chetu kwa sababu tunafanya uzinduzi wa mifumo ya kidigitali ambayo itatuwezesha kupata kwanza wanachama katika mfumo wa kidigitali, lakini itatuwezesha kuanzisha sakosi yetu ambayo itatuunganisha pamoja Na kuweza kuweka akiba zetu na kuweza kukopeshana, kusaidiana katika shida na raha. Uzinduzi huu wa kusajili wanachama wa ACT Wazalendo kwa kuwapatia kadi mpya za wanachama pamoja na kuwawezesha kulipia wanachama wao kwa kupitia simu zao, yaani ACT Kiganjani. Mfumo huu wa ACT Kiganjani utawezesha uwepo wa database ya uhakika ya wanachama. Sisi bodi ya wadhamini tuliamua kwa niaba yetu wanachama kuitumia database hiyo kuwaunganisha wanachama wa ACT Wazalendo kupitia kikundi cha kuweka akiba na kukopa kinachoitwa Shusha Tanga SACCOS. SACCOS yetu ni ya kidijitali. Tutajiunga nayo kwa kutumia simu zetu za mikononi. Namba yako ya wanachama ya ACT Wazalendo ndio itatumika kama namba ya kujisajili kwenye Shusha Tanga SACCOS. Ada ya kiingilio itakuwa ni shilingi 10,000 tu kwa kila mwanachama, na SACCOS hii haitakuwa na riba kabisa. Ndugu wanachama wenzangu, kwa kila mwanachama atakayejisajili kwenye ACT Kiganjani atatumiwa message juu ya utaratibu wa kujiunga na Shusha Tanga SACCOS kwa kutumia USSD code number nyota 148 nyota 14 reli. Kwa hayo machache, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru wote walioshiriki katika uanzishwaji wa ACT Kiganjani, lakini vile vile wale waliohusika na uanzishwaji wa SACCOS ya Shusha Tanga. Kwa heshima na taadhima kabisa, napenda niwapongeze wote, kipekee wanabodi wenzangu wa ACT, wa bodi ya wenzangu ya wanabodi wenzangu wa chama chetu cha ACT Wazalendo. Naomba niwataje mmoja mmoja. Kuna ambao wapo hapa, lakini kuna ambao hawakuweza kufika kwa sababu mbalimbali. Makamu mwenyekiti Dr. Juma Muchi, Bi Mwana Masud, Bi Thuwaiba Idrisa, Regina Mkoma, Alex Kitumo, Mohamed Hamis, Mwanawetu Zarafi, Recho Kimambo na Abdallah Bakari, ambao Recho na Abdallah ni makatibu wetu. Kwa heshima na taadhima, nawaomba wanabodi wenzangu mlioweza kufika siku ya leo mje hapo mbele ili wanachama waweze kuwatambua. Mama Thuwaiba, Mama Mwana, Mama Zarafi, Recho na Abdallah. Hiyo ndio sehemu ya bodi ya wadhamini wa chama chetu cha ACT Wazalendo.
Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, chama changu pekee. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Uzalendo wangu.
Nawashukuru sana. Asanteni sana. Baada ya kuwatambua wajumbe wa bodi ya wadhamini, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana na kuwatakia uzinduzi mwema.
ACT, ACT, ACT. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, chama changu pekee. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie.
Asante sana. Inabidi tuwapigie makofi jamani. Hiyo ni bodi ya wadhamini, ndio chama chenyewe hiki jamani. Msichukulie poa. Chama ni wanachama, lakini bila hawa vitu vyetu vinakuwa kidogo havikwendi. ACT Wazalendo, tumepata maelezo kutoka kwa katibu mkuu na kutoka kwa bodi ya wadhamini. Sasa ni wakati muafaka wa rasmi sasa kuweza kuzindua ACT Kiganjani. Na kwa kufanya hivyo nitapenda kumwalika mgeni rasmi aweze kuja Hapa mbele and then tuweze kufanya countdown yetu ya uzinduzi wa hii kitu. So Mr. Nelson Chamisa, KC, are you going to accompany him? Yes. Jamani, vigelegele, makofi. Tunakwenda kuzindua rasmi sasa ACT Kiganjani. Mona Lisa, please come to the front for the countdown. Okay, the countdown begins. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ACT Kiganjani is now live. Jamani, makofi, vigelegele, makofi, vigelegele. Wa kwanza, ACT ni wa kwanza. Tumekuwa tunanyosha kiganja, tumefungua kiganja cha kidijitali. We are the first one to have this type of revolutionary way of registering our party members. Yes. Thank you very much. Thank you very much. Jamani, kwa hiyo sasa hivi tunavyoongea ACT Kiganjani iko live na mtu yeyote anaweza akajisajili, lakini sasa inabidi utambue namna ya kujisajili. Kwa hiyo naomba nichukue muda huu ili timu yetu ya mafundi mitambo hapa waweze kutuelimisha kidogo. Kwanza wataelezea aina za kadi zilizopo, kwa sababu kuna kadi za aina nne. Kuna kadi ya Maalim Seif, kuna kadi ya Tanzanite, kuna kadi ya karafuu na kuna kadi ya kawaida. Inabidi ujue tofauti ya hizi kadi ni zipi, kwa sababu tumeshasema chama ni wanachama. Mwanachama ukielewa tofauti na namna gani ambavyo unaweza kuchangia kwenye chama, then utafanya namna sahihi ambayo unapaswa kufanya. And then baada ya kujua aina hizi kadi, kitakachofuata tutafahamu sasa namna gani unajisajili. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba muweze kuweka hiyo nani tuelekeze.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Kadi ya Maalim Seif kama tunavyoiona yenyewe inakuwepo ni 200,000 ambayo ni kadi namba 1 mpaka 1000. Kadi ya Tanzanite itakuwa ni kwa kiasi cha 100,000 ambayo ni 1001 hadi 2000. Kadi ya karafuu itakuwa ni kwa kiasi cha shilingi 10,000 na kadi inaanzia namba 2001. Alafu kuna kadi ya kawaida ambayo yeye ni yenyewe ni shilingi 2000 ambayo inaanzia namba 5000 kwenda mbele. Kwa mwanachama una nafasi huru, mwanachama yoyote anaweza akachagua kadi katika hizo kadi nne, akachagua anayotaka, akakichangia chama, lakini akajiunga kidijitali, akawa wa kwanza kama ambavyo ACT tumekuwa wa kwanza siku zote.
Tumeelewana jamani? Hii ndio ACT Wazalendo, ACT Wazalendo ya kimataifa na ya kisasa na ya kidijitali pia. Sasa baada ya kuziona aina za kadi, tutaweza kuangalia namna sasa ya kujisajili unapokuwa uko tayari kufanya hivyo.
Audio Jungle.
Ukifungua tu inatokea hivi. Jinsi ya kujisajili, hatua ya kwanza unaweka picha. Unaweza ukachagua kwenye gallery au ukajipiga hapo hapo. Unaweka majina yako yote matatu. Unaweka tarehe ya kuzaliwa na jinsia yako pia. Rahisi kabisa.
Audio Jungle.
Alafu unaendelea. Unaweka namba ya simu, barua pepe, kama una kitambulisho cha NIDA unaweka, kitambulisho cha mpiga kura unaweka pia. Unachagua kama ni bara au ni Zanzibar.
Audio Jungle.
Unachagua sasa mkoa au wilaya, jimbo, tawi, kata na vinginevyo. Alafu unachagua sasa kadi. Ushazifahamu aina za kadi, chagua ambayo wewe unaitaka, alafu unakuwa umeshakamilisha zoezi lako.
Audio Jungle.
Jamani, si rahisi, si rahisi. Hapo sasa inakuonyeshea kama kadi umeilipia au hujalipia.
Audio Jungle.
Kwa hiyo hapo unaenda kutokana na uliochagua, unaingia kuna M-Pesa, kuna Tigo Pesa, HaloPesa, Zantel. Unaweza unalipia kila kitu kwa urahisi kabisa. Tuirudie au tusirudie? Hebu tuirudie tu just to be sure, okay?
Audio Jungle.
Again, Google Play and App Store. You just click in and then you register.
Audio Jungle.
First step, you put your picture from the gallery au unajipiga picha hapo hapo. Full name, majina yote matatu na tarehe ya kuzaliwa na jinsia yako.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Then unaendelea, unaweka na contacts ambayo ni namba ya simu, barua pepe, email, kitambulisho cha NIDA na kitambulisho cha mpiga kura ambayo ni optional.
Audio Jungle.
Ambapo baada ya hapo unachagua Zanzibar au bara, unachagua jimbo, kata, tawi, mkoa, unachagua kadi ambayo unaitaka kama ni karafuu, ni kawaida, ni Maalim Seif au Tanzanite.
Audio Jungle.
Then unakupeleka mbele. Baada ya hapo, kulingana na kadi ambayo utakuwa umeichagua, itakupa option ya jinsi ya kuilipia, ambapo utaweka hapo kama unatumia M-Pesa, unatumia Tigo Pesa, unatumia Airtel Money au kama unatumia Zantel, and you will officially be registered kidijitali kupata kadi yako ya ACT Wazalendo.
Audio Jungle.
Naona makofi kama ni machache kidogo, kwa sababu tumefanya kitu cha kimapinduzi, alafu kama mnatumia taratibu sana yeah. Naomba tuwapigie makofi special timu ya vijana ambayo iliweza kuwezesha hili zoezi, kwamba manifestation yetu sisi kwamba ni wa kwanza wakaichukulia hatua. Si ndio? ACT Wazalendo tunasema tunachukua hatua, si ndio? Mabadiliko na uwazi, we did that. Kwa hiyo tujipigie makofi kwa kweli. Sasa hatua inayofuata tutakwenda kufanya usajili mubashara. Mwanachama mmoja hapa ambaye nadhani ameandaliwa atakwenda kufanya usajili hapa uonekane, kwa sababu hapa tumefanya, mnajua kuna tofauti kati ya theory na practical, si ndio? Mashuleni unaweza ukaelezewa hivi alafu ukapewa hapo simu janja alafu ukashangaa mtu akashindwa kufanya. Kwa hiyo practically tutaifanya ile zoezi. I believe somebody is supposed to do this. Okay. Okay. All right. So atakapokuwa anafanya hapa mtakuwa mnaona, kwa hiyo inaakisi kinachotokea kwenye simu. Sawa? Jamani, sisi ndo wa kwanza. Basi ndio hivyo. Jiunge hapo. Full name, tarehe ya kuzaliwa. Hutoficha umri hapa, maana kila mtu anakuona. Namba ya simu. Umekosea, okay. Hakikisha unaweka taarifa sahihi. Hawa watu wana simu mbili mbili hawa. Zanzibar Ubara, unachagua Ilemela wapi? Ukerewe. Kwa Wajita huko. Tunachagua aina ya kadi. Hivyo ndivyo unavyotakiwa kukichangia chama chako. Chukua kadi ya Maalim Seif pale, 200,000 safi kabisa. Hongera, umefanikiwa. Akifika stage hiyo inamaanisha kimebaki kitu kimoja tu, kipi? Kulipia. Ewa. Haijalipiwa. Hili ndo la muhimu kweli kweli. Lipa, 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 lipa. Tunasubiri majibu ya malipo. Hongera. Hongera. Jamani, zoezi ni rahisi kiasi hivyo kama mnavyoona. Ndugu yangu huyu mara mwenzangu ameweza kujiunga na akachagua kadi ya Maalim Seif, akalipia, ameweka information zote, namba ya simu, picha alikuwa nayo, kadi hii hapa mnaiona. Kadi baada ya kuwa ameshajisajili online analetewa katika jimbo au anaifuata ofisi ya chama. Kadi inafika vipi? Hiyo taarifa sina, katibu mkuu labda atanidokeza. Physically kuipata kadi, kwa sababu kidijitali tayari anayo, anaweza akaifyatua mwenyewe stationary. Ndio hivyo. Sasa tulee maelezo. Sawa sawa. Basi jamani, hivyo ndio jinsi ya kujisajili katika ACT Kiganjani. Ni zoezi rahisi lakini ni la umuhimu sana kwenye kuendelea mbele kukijenga chama chetu na vile vile kuendana na wakati, nyakati za sasa ambazo tunazifahamu wote ni za kisasa na kidijitali. Sasa zoezi litakalofuata litakuwa ni la ugawaji wa kadi. Maana kama tunavyosema tayari tulikuwa tuna kadi za majaribio, lakini baadhi ya viongozi wetu tayari kadi zao zilikuwa zipo tayari.
Kwa hiyo DJ, nipigie wimbo wa chama dakika moja hapa, alafu nije tuliondeshe hili zoezi sasa hivi.
Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, chama changu pekee.
Makofi na vigelegele jamani, tushazindua.
Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Uzalendo wangu na chama changu, tunachapa kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa.
Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake. Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake.
Makofi, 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 makofi. Asante DJ. Asante sana. ACT Wazalendo. ACT Wazalendo. Yes, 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 yes. Sasa zoezi linalofuata litakuwa ni la ugawaji wa kadi na kadi takriban 10. Kadi namba moja. Kadi namba moja katika huu mfumo wetu mpya ni kadi special kwa ajili ya Maalim Seif Sharif Hamad. Sisi kama ACT Wazalendo tumeamua kuibakisha ile kadi namba moja kuwa ya Maalim ambaye ndio mwenyekiti wetu na alikuwa mwanachama namba moja, na kadi hiyo ni special, atakabidhiwa mkewe Mama Awena Sinani.
Mtanzania mwenzangu, hili lipo ndani ya uwezo wetu. Muda ni sasa wa kuongoza nchi yetu, chama imara kwetu na kizazi chetu.
Nadhani itabidi kadi iletwe mbele.
Muda ni sasa, tuamue. Takwenda popote, mguu kwa mguu, anga kwa anga, ujumbe ufike, sitofia chochote mie. Kiu yangu ni kuwa sehemu ya mabadiliko katika jamii. Ungana na sisi, mwambie ungane nasi yule.
Mwenyekiti wetu tulikuwa tunampenda sana na ametuongoza bora vyema kabisa. Kadi namba moja ya kiganjani inabaki kuwa ya kwake. Bi Awena Sinani anakwenda kukabidhiwa na mgeni rasmi. Asante DJ, asante DJ. Okay, okay, very much. Kadi namba 2 inakwenda kwa ndugu Othman Masoud Othman ambaye ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar na vile vile ni mjumbe wa kamati kuu.
Na chama changu pekee, uzalendo wangu na chama changu, tunachapa kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu.
Vigelegele jamani kwa makamu wa kwanza rais Zanzibar.
Mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa.
Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha
Kadi namba 3. Kadi namba 3 inakwenda kwa Omar Said Shaban, waziri wa viwanda na biashara Zanzibar na mwanasheria mkuu wa chama.
Tumeungana, tumesimama, tunaitetea nchi yetu Tumeungana, tumesimama,
Tanzania.
Asante sana DJ.
Na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, na chama changu pekee, uzalendo wangu.
Asante sana DJ. Kadi namba 4 inakwenda kwa Mansur Yusuf Himid, lakini hayupo hapa. Kwa hiyo kadi namba 4 inakwenda kwa Mansur Yusuf Himid, lakini kadi namba 5 inakwenda kwa Nasr Ahmed Mazrui, waziri wa afya Zanzibar na naibu katibu mkuu Zanzibar.
Yangu mie, ndo nguzo yangu mie, chama changu pekee, uzalendo wangu mie, na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, na chama changu pekee, uzalendo wangu
Asante sana DJ, asante sana DJ. Kadi namba 6 inakwenda kwa Joran Bashange, naibu katibu mkuu bara.
mie, na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, chama changu pekee, uzalendo wangu mie, na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, na chama changu pekee, uzalendo wangu na chama changu.
Kadi namba 7 inakwenda kwa Bi Dorothy Semu, kaimu mwenyekiti taifa.
Changu pekee, uzalendo wangu mie, na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, na chama changu pekee, uzalendo wangu na chama changu.
Asante sana jamani, vigelegele jamani.
Kazi kwa uwazi na tunatimiza
Kadi namba 8 inakwenda kwa kiongozi wa chama ndugu Zito Zuberi Kabwe.
na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa.
Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake. Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake.
Kadi namba 9, 10 na 11 nao hawapo. Kwa hiyo tutakwenda mpaka namba 12 ambaye sio mwingine bali ni katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu Ado.
Nguzo yangu mie na chama changu pekee, uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie na chama changu pekee. Mtanzania mwenzangu, hili lipo ndani ya uwezo wetu. Muda ni sasa wa kuongoza nchi yetu, chama imara kwetu.
Kadi namba 13 itakwenda kwa ndugu Salim Bimani, katibu mwenezi wa chama cha ACT Wazalendo.
Hili lipo ndani ya uwezo wetu, muda ni sasa wa kuongoza nchi yetu, chama imara kwetu na kizazi chetu. Muda ni sasa, tuamue kwenda popote, mguu kwa mguu,
Asante sana. Na katika watu ambao watapokea kadi hapa za mwisho ni Honga Saidi Liwanya ambaye ndio mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Jamani, pigeni makofi mengi kama nilivyowaambia.
nitakwenda popote, mguu kwa mguu, anga kwa anga, ujumbe ufike, sitofia chochote mie. Kiu yangu ni kuwa sehemu ya mabadiliko katika jamii. Ungana na sisi, mwambie ungane nasi yule.
Thank you very much, DJ. Thank you very much, guest of honor. It's been a pleasure, and we thank you a lot to be part of this presentation of our new system, the way that we're going to be involving our party. We're going to be registering our party members as well. So we thank you very much for that. Thank you. Jamani, makofi kwa mwenye mgeni rasmi. Asante sana, asante sana. Nimeona kiongozi wa chama amepokea kadi namba 8 na najua ni mpenzi sana wa Steven Gerrard wa Liverpool.
Okay, nimedokezwa hapa kitu. Kuna mtu mmoja muhimu sana ambaye kadi yake ilikuwepo, alafu nilidhani hayupo lakini yupo. Nadhani mnajua hata sisi ambao tunapenda mpira, kiongozi wa chama anampenda Gerard na namba 8, lakini hamna mtu kama namba 10. Nani ananibishia? Namba 10 si ndio Messi? Kwa hiyo ningependa
Audio Jungle.
one more person can come and present the card to them, na si mwingine bali ni Juma Duni Haji.
Audio Jungle.
Kiungo namba 10 huyu jamani.
Audio Jungle.
Wamuache, wamuache, wamuache.
Audio Jungle.
ACT Wazalendo. Jamani, raha si raha. Sasa kama nilivyosema, ningemwomba kaimu mwenyekiti taifa Bi Dorothy Semu aweze kuja kutoa neno la shukurani, alafu tuweze kuendelea na utaratibu mwingine ambao umepangwa jamani. Bi Dorothy Semu, karibu.
Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, chama changu pekee, uzalendo wangu mie na nchi yangu mie.
ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi. Ndugu wageni wetu, usiku wa leo chama chetu kimeendelea kujidhihirisha kwamba kipo tayari na kinaweza kuchukua na kuongoza nchi. Tumeonyesha ubunifu na naamini tutatumia fursa hii kama viongozi, wanachama na wapenzi kujiunga na mfumo huu wa ACT Kiganjani. Kama tulivyoelezwa, litakuwa faida kubwa kwa chama na tutaweza kukiwezesha chama chetu kuwa na orodha ya wanachama na pia kuweza kujiendesha. ACT Wazalendo, ni matumaini yetu pia kuwa mtakaporudi mikoani mtaendeleza kazi hii, tuhakikishe kwamba tunafikia lengo kama chama. Maelezo mengine nafikiri mtapatiwa na katibu mkuu jinsi mfumo huu unavyotakiwa uendelezwe na jinsi gani tufikie malengo. To our guests from Zimbabwe, Ndugu Nelson Chamisa and your team, we are grateful. We are humbled by your presence here. Thank you for your time. We've been honored as a party to have such a large delegation from Zimbabwe. Here in Tanzania, we call you Ndugu, meaning that you are now our brothers and sisters. Karibuni sana. Kwa hayo machache, naomba kuwatakia usiku mwema. Asanteni.
ACT Wazalendo. Sawa. Kuna matangazo kidogo. Kuna mtu amesahau miwani yake nadhani toka mchana.
Kama umepoteza miwani nione mimi au kawaone meza ya kule ya ufundi pale mwanzo, utakuza kuipata. Lakini tangazo jingine ni kwamba ACT Kiganjani kama tulivyokuwa tumewambia tayari iko online kwa ajili ya watu wote ambao wanatumia Google Play kuweza kuidownload sasa hizi. Kwa hiyo kama unatumia Google Play inamaanisha sasa hivi ukienda unaweza ukadownload na ukaanza kujisajili. Lakini watu ambao wanatumia iPhone, yani iOS, wale mpaka wiki ijayo iOS ndio itakuwa inapatikana. Lakini na vile vile katika kulipia, watu ambao wanaweza wakalipia kwa sasa ni kwa kupitia M-Pesa au Vodacom, lakini na wenyewe kuanzia Jumatatu mitandao mingine yote na yenyewe itakuwa inapatikana. Kwa hiyo sasa hivi ni Google Play na vivyo kuna kulipia ni Vodacom/M-Pesa. Lakini kuanzia wiki ijayo watu wa iPhone nao wataweza, na mitandao mingine yoyote unaweza ukalipia kama ambavyo ilikuwa imeorodheshwa pale. Kwa hiyo ni tangazo ambalo nilikuwa nimesema nilifanya. Sasa nilikuwa wakati zoezi la kupiga picha pamoja ya viongozi ikiwa inataka kufanyika hapa, ningependa Vitalis Maembe and the band waweze kuandaa, wapige wimbo mmoja, and then baada ya picha tutawaruhusu viongozi wetu waondoke, sababu kitakachofuata ni kuserebuka. Wana ACT sisi tunapenda kuserebuka, si ndio? Hii zoezi halijaisha hapa, bado lazima tufurahie. Tulichokifanya ni kitu kikubwa, kwa tutakifurahia kwa pamoja. So Vitalis kaka, wakati tunafanya arrangements kwa ajili ya picha za viongozi wetu na wageni wetu kuweza kupiga picha pamoja, tutapata wimbo alafu mengineyo yatafuata.
Ongozelelo, ongozelelo mulichize chikwimba chigogo asecho aenyu chilikonyo esiti. Ongozelelo, ongozelelo mkatale kulonga mcheteli kulile malanda mola bibi yangu uchile katali bilamba kumuona mkatale. Mkatale kulonga mchete ikulile malanda mola bibi yangu chile katali bilamba kumuona. Ailya simlonga ngani yojimbi alete matali wagogo mliwa bala. Sababu gani ya sendeu yalikwanga no majembi bululu yaliyaono mlugu. Mdodo yule Yohana sunguluka sulile chile manonga tila mwagana ekae. Kaduilu yalikuja saa 6 za usiku ya msola nyangala elela Nairobi. Zimeoteseka za sola neti nungu zemalenga na ganji manganga. Mkaile mnye kwamba jimbi monenga ge majimbi gali ejete yengasiendile. Mdala yule mkangu mtagala Kenya mata ya himbilikage tinonga yalikumbuza. Aluga mpela mwana nuyu ya kujenda ya kilonza yaliyaona mawine ya ukae na luino. Ale inamiambia uye ACT. E E E E sa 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 tumayelele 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 Boko bush boko bush boko bush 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 bush. Azigizaga zigizaga ACT. Azigizaga zigizaga ACT. Zigizaga zigizaga ACT.
Kamati ya uongozi itapiga picha pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini pamoja na wageni wetu kutoka Zimbabwe, huku Vitalis Maembe akiendelea kutuburudisha. Kamati ya uongozi, viongozi wa juu wa chama, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini pamoja na viongozi kutoka Zimbabwe.
Vuma ACT Vuma ACT Vuma.
Kumbukumbu ya tukio kubwa lililotokea hapa leo.
Taifa kwanza leo na kesho. Taifa kwanza leo na kesho.
Wageni wetu kutoka Zimbabwe, kamati ya uongozi, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa chama, picha za ukumbusho. Kamati ya ACT Viganjani. Asante sana, asante sana. Bodi ya wadhamini, kama mpo karibu, picha haraka haraka, bodi ya wadhamini. Tusiwachoshe viongozi. Bodi ya wadhamini jamani.
Audio Jungle.
Na ya mwisho kabisa, hizi kamati wake wa viongozi
Audio Jungle.
asiyekuwepo na lake alipo.
Audio Jungle.
Zipo. Ukitaka maendeleo kimbilia wazalendo. Ukitaka haki sawa fukuzia wazalendo jamaa. Tumeshikamana Watanzania sote pamoja, tunakifuata ACT chama kilosawia.
Twende sasa.
Wana tumekusanyika mbele kinasonga chama, uchao cha imarika, madhubuti sema chuma, sauti kikisikika kama simba cha nguruma chama. Watanzania sote pamoja, tunakifuata ACT chama kilosawia.
ACT Wazalendo.
Uongozi kimeshika kimeukamata umma, mwenyekiti twachagua, safu kuikamilisha, mambo kuyaweka sawa, nchi yote kuiwasha jamaa. Watanzania sote pamoja, tunakifuata ACT chama kilosawia.
Twende sasa.
Toka pwani hadi ziwa, kwa Tanga kupeperusha, wakae mguu sawa, walombele kutupisha, tutadai mageuzi, demokrasi kukoleza chama. Watanzania sote pamoja,
Twende kwa sote.